بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين.
Karibu katika kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وتعلمنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا صالحا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، kukumbushana baadhi ya mambo ambayo huenda yakawa ni sababu ya kupendana baina yetu, miongoni mwa sababu ambayo zitatufanya tupendane, umpende mwenzako na mwenzako akupende. Tuzungumzie kuhusu al-ibtisama, tabasamu lako lile, smile. Tukakata tukasema inshallah taala tukija tutaendelea na mazungumzo yetu ya at-tabassum. Kwa nini tunatabassam na tunatabassam kwa nani? Kwa hiyo swali al-awwal, limadha natabassam? Shawahi kujiuliza kwa nini mimi na smile? Kwa nini ni smile? Sababu nafsi zetu zahitajia smile. Wewe mwenyewe wahitajia kutabasamu. Wacha yule mwingine unayempelekea tabasamu kama lile, wewe mwenyewe. Kwa sababu natabassam ayuha alikhwa linataghallab ala tayari adh-dhughut al-yawmiyya. Kila mmoja wetu hapa ana mambo aliyobeba, kila mmoja. Na siku hizi mpaka watoto wadogo pia wanayo waliyobeba. Dhughut ziko ndani ya nafsi yetu. Kila mmoja ana laki. Kazini una pressure, nyumbani una pressure, barabarani pia ni pressure. Sasa zile pressure zimo tunaziweka kwenye nafsi yetu, zikipai mwisho zaleta madhara, inaleta maradhi. Maradhi yameenea siku hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila aliye na maradhi Mwenyezi Mungu amsahilishie, muondolee na ampatie siha ya kudumu ya Rabb, ampatie afya na tiba kutoka kwake ya Rabbal Alamin. Lakini leo ukiangalia pressure, mimi nakumbuka kitambo ukienda hospitali kiona ile pampu ile ikipigwa, siku hizi wanatumia mashine tu zile. Ile pampu ilikuwa ikipiga ile daktari, kijisikia mkono wako umejaa, unaona raha, unamwambia daktari nipime nina pressure. Akwambia mtoto mdogo bado huwezi kuwa na pressure kitambo. Lakini siku hizi malaza watoto wadogo ambao wana pressure. Sukari ilikuwa ni maradhi yajulikana ni ya wazee, siku hizi watoto wadogo pia wana sukari. Ugonjwa wa moyo vile vile imezidi. Kitembea mahospitali moja mbili, waambiwa ni ugonjwa wa moyo. Yote hizi zile pressure zilizojaa katika nafsi yetu. Hizi pressure atakana ufungue valve kidogo zipunguze. Valve yake ni kutabasamu. Kwa hiyo the more wewe smile, unapunguza zile dhughut ambazo ziko katika mwili wako. Kwa sababu ukitoka kazini ushapewa pressure huko, hujafikisha target yako, wafikiria kila ukitembea barabarani wewe wawaza, waweza fikia pahala ukaingia tu sehemu ambapo sio, ukavuka barabara bila kujua, ukapanda gari si lako, ukapitwa na njia stage yako ikakupita. So release kwa kutabasamu, smile tu, yale yaliyokuja yatapita na yatakuja mengine na yatakwenda. Kwa sababu katika maisha yetu tunasema minal muhali baqa'il hali fi hali. Haiwezekani kwamba hali itabakia vile ilivyo, haiwezekani. Sasa ikiwa ushajua kwamba haitobakia vile ilivyo, kwa nini ujitie dhiki?
Jipe hope. Hivi matarajiwa kwamba wewe unaye Ar-Rabb Jalla fi ula anayeondoa mazito yote haya. Kwa hiyo mwanzo tutabasamu kwa sababu wewe mwenyewe nafsi yako yataka wewe utabasamu. Na usipotabasamu utazeeka. So hapo utavuka, utashuka tu. Kwa hiyo tabasamu, ung'are, uone kwamba wewe bado ukionekana kwamba mashallah taingia hapa itwe tu mzee ambwa nani simamia msikiti sasa hivi wanasema mzee wetu ni wewe. Mzee kwa jina labda, lakini ukimwona kijana kuliko wengi kuliko sisi hapa, mzee wetu Abdurrahman. So unaona amesmile, ile smile ndio imeleta kuwa yeye amekuwa ni kijana kuliko sisi. Hata mtoto wake ukimwona utaona ni mkubwa kumliko. Allah atik siha wal afia. Kwa hiyo mwanzo tutabasamu, sisi wenyewe tunataka, tunahitaji ile tabasamu. Pili, na tabasamu kwa sababu tuongeze hasanati. Sote tunataka kuongeza hasanati, na wakati mwingine kufanya hasanati huwa ni ngumu sana, ni uzito. Ni uzito kwamba hatujui, labda ni uzito ya kwamba wakati hauko na sisi, ni uzito labda ni shetani anatusimamia katika kila njia ya kheri, inakuwa ni uzito kufanya kheri. Sasa vipi tutaongeza katika rasidi ya hasanat? Bitabassum. Kila unapotabassam unaongeza thawabu katika rasidi. Ndio wanaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Sadaqa ya mali kuitoa yaweza kuwa nzito kidogo, kwa sababu kupenda mali sote tunapenda mali. Hata mwendazimu yule ambaye hana akili waweza mpa chakula kwambia lakini ngoja utie mkono mfukoni, huja utoe yeye ashasmile, kwa sababu sote tunapenda. Sasa mimi nikitoa mali yangu labda naona kwamba ni uzito. Sasa hili tabasamu kulitoa lina uzito gani? Kwa hiyo tunahitajia hali yetu ya afya inahitajia kutabasamu, rasidi yetu ya hasanat inahitajia vile vile kutabasamu. Tunatabasamu lianna tabassuma sunna, ni sunna ya Sayyid al-Bashar alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Sote tutabasam kwa sababu mtume wetu kielelezo chetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa idha kana al-uswa al-hasana kana daiman yatabassam fanahnu naqtadi bihi wa natabassamu kadhalika. Ikiwa mtume wetu anatabassam daima, sisi tunajisifu kwamba ni Uislamu, tunampenda mtume wetu alayhi salatu wassalam. Walhubbu alhaqiqi huwa fi al-ittiba', mapenzi ya kikweli ni katika kufuata. Sababu anasema law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitabassam, mimi najisifu kwamba mimi ni Muislamu, atabassam kadhalika, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kana daiman mutabassiman bashashatul wajh. Mtume kile ukimwona alikuwa anafurahi, uso wake umejaa furaha, bashasha. Ndio maana masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wakimsifu kwamba mtume alikuwa ni mzuri. Naam, alikuwa ni mzuri alayhi salatu wassalam, amesifika kwa kila sifa ya uzuri wa kimaumbile. Kwa sababu gani? Kwa sababu daima alikuwa haweki kitu moyoni mwake, haweki chuki, haweki mizigo katika moyo wake, anayatoa huku anatabassam alayhi salatu wassalam. Hadithi ya Abdullah ibn al-Harith anasema, ma raaitu ahadan akthara tabassuman min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sijawahi muona mtu anayetabasamu zaidi katika maisha yangu kama alivyokuwa akitabasamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daiman yeye alikuwa akitabasamu daiman. Na hii ndio siri kubwa sana ambayo inafungua milango ambayo imefungwa. Hadithi hiyo ameitoa Tirmidhi kwa sanad ambayo ni sahihi. Vile vile hadithi ya Jarir radhiyallahu anhu anasema An-Nabii sallallahu alaihi wasallam hakukutana na yeye, ma raani Nabii Allah sallallahu alaihi wasallam illa tabassama fi wajhi, Yani sijawahi siku kupishana ndia na mtume ila mtume alitabasamu, kuona kwamba amefikiwa na ndugu yake Muislamu, kana yatabasamu. Na yule anayetabasamu anakuwa na himma ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuwa na hofu kwamba mimi napendwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema kwa namna alivyokuwa akitabasamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ikawa ile ni sababu yeye kuwa yuko karibu na kumuuliza atakacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume daima alikuwa akitabasamu. Kwa hiyo kwa tabassum la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyu akaona kwamba yeye anaweza mwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lolote. Asema walaqad shaqawtu ilayhi anni la athbutu ala alkhayl, nikamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nikipanda farasi siwezi kukaa sawa sawa, yani nacheza cheza, naogopa. Fadaraba biyadihi fi sadri, akampiga kifuani kwake, waqala Allahumma thabbithu waj'alhu hadiyan mahdiyan. Alhadith akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. ثم قاموا بالدعاء. وكيف بدأ هذا الحوار؟ بدأ الحوار مع التبسم. Kwa hiyo kule kutabassam tunafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazidu rasiduna fi dhalik. Liman natabassam, tunamsmailia nani? Sababu ukiwa kazini mambo usichekecheke utadharauliwa bwana. Ukiwa nyumbani, ukiwa mtoto wa kiume ndo sana. Mtoto wa kiume ni simba, sio kila mtu chekechekee tu, utakuwa na sura ngumu. Sio kila mtu wewe wamchekea. Sasa si kila mtu sisi tunamchekea, tunamchekea nani? Ama tuwafanya tabassum na nani? Awalan tumesema kwamba nabtasim li anfusina, lihadha hadha haqqun ala an-nufus. Fatabassam kwetu sisi wenyewe kwanza. Ukiingia nyumbani pale ukajiangalia kwenye kioo unatabassam kwa uzuri aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu naomba dua, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Kwa sababu wewe umepewa mambo ambayo wengi hawana. Wewe kule kujiangalia kwenye kioo na kujijua kwamba wewe unajiona, hiyo ni neema. Kuna mtu anaangalia hajui anaangalia nini, akili zake haziko sawa. Kuna mtu akiangalia haoni kisawa sawa. Sasa wewe waona, wasikia, wajua, watambua, tabassam kwa hali ulionayo aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Nabtasim ala al-aqarib, tunawatabasamia wale ambao ni wetu wa karibu, na kila aliye karibu zaidi mtabasamie zaidi. Min alwalidain, tena hasatan wale ambao wenye wazazi watu wazima. Yule mzazi akishakutuma, inaweza fika marhala ukaona kwamba kama kuishi na wazazi ni kazi, ni mzigo, lakini ile ni janna ya Allah subhanahu wa ta'ala sarahatan, na ile ni kheri ambayo si kila mtu anaipata. Sasa wewe umeafikiwa kupata mzazi mtu mzima, akikutuma lolote anaweza kuwa mkali, wajua unafika wakati ile tabia zabadilika, anakuwa mkali, anakuwa anatoa maneno ya kutupa tupa kama unavyosema, tabasamu. Hata ule ukali wake utapungua. Atakuwa mwenye kutoa ukali akikulazimisha wewe ukitabasamu, wewe mimi nakuambia wewe wacheka cheka utacheka nini? Alafu mwana yeye anafurahi vile vile anatabasamu. Wewe tayari ushamfurahisha. Adkhalta as-surura fi qulubi. Wewe tayari ushamfurahisha, na kule kufurahisha wewe tayari ushapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ridha ar-rabb fi ridha al-walidain, kuridhika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wazazi kuridhika. Wa sakhtu ar-rabb fi sakhti al-walidain, na Allah subhanahu wa ta'ala kukasirika ni wazazi kukasirika. Sasa wewe yule mzazi akiwa na hasira, wewe mfurahishe, mwache mpaka yeye acheke kufurahikie, ili Allah subhanahu wa ta'ala kufurahikie wewe. Kwa hiyo kufurahikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala formula rahisi sana, ni 1 + 1 tu. Wewe mpe mzazi, wewe utapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tutabasamu kwa watu ambao tuishi nao sana, wake zetu, na kwa upande wa wanawake waume. Hili wanawake walijulia hili, wanaume ndio hawalijulia sana.
Kwa nini wanawake wajulia? Ngoja pale mwanamke ajikwambie nataka kitu fulani, niombe kila siku, basi wewe kila siku ataka tu, aingie atoke, atatoka na hasira, lakini atakapokuwa na haja sasa ile tono badilika na lugha, uja basi wewe daima ukasirika wewe, hii basi kitu kidogo cha kushinda ile smile yako, mwanamke wewe wanijulia mimi wewe. Sasa wewe pia waweza mjulia vile vile, waweza regesha the same formula ukamregesha yeye. Na kitu ambacho ni uhakika, wanawake wana kabuli zaidi ya kukubali kuliko wanaume. Mwanamke sio kumdanganya, okay, sisi tutumia lugha kwamba kumdanganya, lakini ukimpatia maneno mazuri na tabasamu utajua wewe. Hata wale ambao wana nyumba zaidi ya moja, wale wakija wakiletewa zile kesi za nyumba ya pili kule zimepeleka nini, ukianza wewe hata kule, ukishaanza kucheka sasa utajua kwamba yeye ndio, hata kama kunayo nyingine anajifanya kwamba hajui, atajiona kwamba yeye ndio namba 1. Kwa hiyo tabasamu kwa mke wako ama mume wako, tabasamu kwa wanafunzi ikiwa wewe ni mwalimu. Hapa ndio sisi twafeli sana katika madaris zetu. Mimi mwalimu wa madrasa, watoto wetu hawapendi kusoma madrasa kwa sababu ile haiba ambayo walimu wa madrasa wamepewa ni kwamba walimu wa madrasa ni majambazi, ni watu ambao hawapendezi. Mpaka nyumbani watishwa, ukiwa usikii nitamwambia ustadhi, mtoto ikawa hataki kwenda madrasa. Vikoto vikaanikwa kwenye kuta za madrasa. Tukaona kwamba hakuna njia nyingine ya kufikia kwa nyoyo ya watoto ila ku juzi nazungumza na mwalimu mwenzangu, mudiri wetu mkubwa wangu, ananiambia mimi nauliza swali moja. Mimi nimeingia madrasa, nimeingia skuli, watoto wanafundishwa secular education. Kapata watoto wadogo wanazungumza kizungu kweli kweli, na uzaliwa hapa hapa kwetu, wanazungumza kizungu kweli kweli mpaka mwenyewe kaona haya, kama kizungu changu mwenyewe ni cha kudona dona. Jambo hili likastajabisha, vipi hali hii isiwe kwetu madrasa? Watoto wakubwa hawataki kuzungumza Kiarabu, limadha? Kule skuli yule anayezungumza naye yatabasam na yeye. Wewe mwalimu shika fimbo, sema arnab. Sasa yule mtoto atatoa ile arnab yake kwa fia. Arnab nani? Atakwambia mkuku. Ndio yazidi sasa hasira. Lakini akwambia ule kule skuli ukamwambia A for apple, hata akikosea akwambia it's apple, nacheka na wewe. Ndio maana utaona watoto ikifika siku ya skuli na shift, mtoto yuko tayari kumfungulia mwalimu wa kule shule moyo wake. Ukitaka kujua mtoto yukoje kimaisha yake, walimu mwalimu wa shule atakwambia definitely mtoto wako apenda kitu fulani, hapendi kitu, apenda kala fulani, apenda mchezo fulani, kwa sababu ile attention wanaowapa wale watoto, na huku anatabasamu na wao. Sisi kwetu tena ikifika kwenye zile madaris za tahfidh, Mwenyezi Mungu awajazie kheri walimu wetu wa tahfidh, wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu anayefundisha Qur'ani ni mbora katika watu. Na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Lakini wanaopitia wanafunzi pale katika madaris zingine, tunahitaji hizi looks zingine, mambo magumu kikweli. Mimi kuna mwalimu mmoja nasoma naye, tunafundisha naye, asema bana, mimi nimesoma madrasa, katika ada ya mwalimu tukisoma suratul Alaq Iqra lazima tuchapwe fimbo tatu mwanzo kabla tujaanza. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mtume alibanwa alipofundishwa sura hii, kwa hiyo sisi lazima sisi tuwabane. Min aina jaa hadha? Intoka wapi hii maneno haya kikweli? Mtume alibanwa, kwa hiyo sisi lazima tuwabane. Kwa hiyo tupeleke katika pango na sisi tusome kule. Kwa hiyo tusomesha hapa kama ambavyo Mtume hakusoma. Kwa hiyo hali kama hizi zinataka tubadilishe uslubu. Mahali ya kupiga huko hakuna mpole katika wanadamu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mahali pa kupiga ametuambia tupige.
Muru auladakum bisalati wa hum abna'i sab'a wadribuhum biha wa hum abna'i ashr. Kuko kupiga, kuko kutisha, lakini tabassum kwa wanafunzi. Na wanafunzi ni kina nani? Hawa wadogo wanaoingia misikitini hapa wakacheza, wakapiga makofi, wakazungumza, wakapiga fujo. Hao wanafunzi hawakuja hapa msikitini kusoma, wakuja kusoma kuswali. Tusiwatolee ukali tukiwafukuza. Wakitoka hapa watakwenda baadaye, itakuwa hakuna uzoefu wa sala, kwa sababu ma tarabbau ala dhalik. Lakini pale wanapokuja tamshika pole pole, hapa si pahala pake, watu hapa hawapigi fujo, hapa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa watu wanasali, wanasoma Qur'ani, pale pa ibada, kwa njia nzuri, uslubu mzuri, atafahamu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa sunna ya Sayyid al-Bashar alayhi salatu wassalam. Alipokuja yule Arabi akatafuta zawia katika msikiti akakojoa, masahaba wote waliinuka kwa hasira, aisa kadhalika wakataka kumpiga. Mtume sallallahu alayhi akamwambia, hapa si pahala pa kufanya haya. Akamchukua kwa tabassum alayhi salatu wassalam, akaenda akamfundisha kujiosha, akamueleza habari za msikiti, mpaka amesema Allahumma adkhilna aljanna ana wa Muhammad wala tadkhilna ma'ana ahad, peponi mimi na Muhammad, wengine wote tuingize. Kwa sababu ya ukali waliotumia masahaba, na Mtume alayhi salatu wasallam alitumia al-lutf na bashashatul wajh, akaona kwamba huyu ndio mwalimu. Masahaba ridwanullahi alayhim wote walikuwa wakimsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanasema ma ra'ayna mualliman altaf min nabii sallallahu alayhi wasallam, hatujaona mwalimu aliyekuwa mpole kuliko Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtoto anapokula anamwaga mwaga, anamwambia ya ghulam samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, maneno mazuri. Sasa njoo leo mtoto aruke ruke huku na huku, kinachotangulia mwanzo ni mkono, kofi. We adabu gani alikufunza hizi nani? Sasa ikiwa wewe mzazi sio uliyemfunza, atakayemfunza nani? Kwa hiyo natabasamu kwa wale wanafunzi ambao wanahitajia atabassum. Tunatabasamu kwa jirani. Ukipanda lift yako pale, ukishaitisha lift, ukipanda unaona watu, ushatoa salamu, tabasamu na wao. Siku ya kwanza itaanza salamu, siku ya pili tabassum, siku ya tatu tutaanza kujuana, siku ya nne mtakuwa marafiki. Itakwenda namna hiyo, na itakuwa usuhuba ambao umekuwa na nguvu hata ukishagura kesho. Na jirani ana haki kubwa sana juu yako. Sisi tunaswali hapa tukaona kwamba ni majirani, tukaona kwamba jambo la kawaida. Hata ule ujirani siku hizi hatuiti ujirani, tunaita mpangaji mwenzangu, tunaita na tenant, hatuitani neighbors. Hiyo ndio shida, tumeshukisha value ile ujirani ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukubwa wa jambo la ujirani anasema ma zala Jibril yusini anil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithu. Jibril alayhi salam hakuacha kunisisitiza na jambo la jirani mpaka akaona kwamba jirani katarithi, kwa ukuruba aliokuwa akisisitizwa nao na Jibril alayhi assalam. Kwa hiyo ayuha alikhwa, natabassam kupunguza harara ya mwilini, punguza lile joto la mwili popote. Sasa ukiingia kwenye parking hapa kidogo ukamgusa mwenzako ukamgota na gari, ukishuka shuka na tabasamu tu mwanzo. Ah, wewe mtu nyumba fulani, pole pole angalia nyuma bana, lakini ndio utoke leo mkasirika, ndio vita baanza. Leta traffic, leta breakdown, gari yangu sio hiyo anapiga wapi rangi, hii rangi yake sio special, mambo mengi yataanza. Lakini bimujarrad atabassum yote haya yanakuwa diluted na inakuwa umefungua milango ambayo shetani ameifunga, kwa sababu shetani anatujalia, anatuwekea mbele yetu gate ambazo ni wahamia, ni imagination. Ziko gate ambazo tuzione zaikwa, zile gate zitafunguka kwa sahali sana, kwa tabassum. Tabassum. Nenda pale nje kwenye duka anapouza vitu, mwanze kupiga fujo, wewe ukesi nitoka saa ngapi niko hapa mimi, hutaki kuniuzia nini? Sasa pole, utajipata kwamba mimi nitakuwa mjinga kweli kweli, napiga fujo. Unakula, unaondoa ile harara ambayo shetani ameiweka. Tunatabasamu Kwa kila aliyekazini kule. Tabassum. Hata kama mtu ana hikma na moyo wake, ana chuki na moyo wake, wewe mpatie tabassum. Atajiona yeye mwenyewe kwamba ni mjinga. Ataondoa hali yake kama ile. Kwa hiyo natabassam ala kulli man nalqa, kila tunakutana naye tutabassam. Lakini tutabassam, tusiongeze kucheka mpaka mwisho kuonekana mwandazimu. Tutabassam kwa sababu ayuha alikhwa, tabassum ni katika mambo ambayo tutakwenda patana nayo mpaka siku ya kiyama. Anasema Ibn Uyayna rahimahullah ta'ala, albashashatu masidatun mawadda. Hii tabassum na bashasha ya uso ni silaha ya kufanya hunting. Wewe unaweza hunt na bashasha tu. Wewe angalia kama mimi na wewe tunaogopa paka, ukimfuata paka yuaogopa, yukimbia. Lakini angalia wewe unapenda paka na kucheka na paka. Ikishika paka kifanya hivi, paka atakuja kwa sababu hata yule paka yuelewe lugha ya smile. Na ukasema smile ni universal language. Atamshika mpeleke anapotaka, lakini wewe unamfukuza kwa mbio uone. Huwezi. Na huku kufurahika hiyo alikuwa ni katika tabia za watu wa peponi. Na wale ambao ni ndugu Allah subhanahu wa ta'ala sema idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Tabassum ni reflection ya subra yako ulionayo katika moyo wako, sio hasira tu kwa kila mtu. Pahala pa hasira iko hasira, lakini watu wa peponi wanacheka. Almu'minun يوم القيامة في عرصات يوم القيامة wanafurahi na kutabassam. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira. Wakikutana waumini siku ya kiyama watakuwa nyuso zao zang'ara. Zang'ara kwa nini? Kwa adhahik wa atabassum. Wujuhu yawma idhin musfira, ay zinang'ara, inara min Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Dhahikatun mustabshira. Na hivi inapokwenda mpaka watakapoona wale ambao waliokuwa wakiwakhalifu katika makafiri duniani pia watawacheka. Waumini watafurahi, wale kufaru watakuwa ni huzuni. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falyawma alladhina amanu min al-kufari yadhhakun ala al-ara'iki turun. Watakuwa wanafurahi huku wamekaa wenyewe wanaangalia wale walikuwa wakitudharau, wale walikuwa wakituona sisi. Hadhi al-ibtisama inaishi na sisi na tutafufuliwa nayo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wa peponi, tukutane tuwe na bashasha katika nyuso zetu. Kwa hiyo alikhwa, katika masala ambayo ni muhimu sana ya kukurubisha mahaba baina yetu ni at-tabassum. Wa an Nu'aym ibn Hammar radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala idha dhahika rabbuka ala 'abdin fi ad-dunya fala hisaba lahu au fala hisaba alayhi fi al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala pia anatabassam na anacheka, na Allah subhanahu wa ta'ala anapokusmailia, anapokucheka Allah subhanahu wa ta'ala, wewe siku ya kiyama huna hisabu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaomba Allah subhanahu wa ta'ala akrimna wa liwalidina bidhalika bifadlika wa mannika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.
حافظين ذاكرين.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said. Sauti ya huruma ni yetu.